Kuna vitu vitatu ambavyo vimekuwa vikiwachanganya watu wengi sana na wamekuwa wakijiuliza sana kutofautisha kati ya ndoto, njozi na maono. Vitu hivi vimekuwa vikiwachanganya watu wengi sana. Na kwa ufupi zaidi nataka nikupitishe katika hilo eneo, lakini kwa undani zaidi sehemu hii utaikuta katika kitabu cha Fahamu Kuhusu Ndoto. Tunaposema ndoto, ndoto huwa ni mfululizo wa picha. Inaweza ikawa ni picha, mawazo, matukio ambayo unayapata unapokuwa umelala, umesinzia. Ni vitu ambavyo vinakujia pasipo hiari yako. Hauchagui ya kwamba niote hiki siku ya leo, niote hiki siku ya leo, lakini ni mfululizo wa picha, matukio na mawazo ambayo yanakujia pindi ambapo unakuwa umelala. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu. Kwa hiyo ndoto ni pale ambapo umelala, lakini umelala umefanyaje? Umesinzia. Kumbuka unaweza ukawa umechoka ukalala tu, lakini ukawa haujasinzia. Lakini ndoto unaipata pale unapokuwa umelala, umesinzia. Lakini tunaposema njozi, njozi ni picha au matukio unayoona wakati ukiwa katikati, ina maana unakuwa katikati ya hali ya usingizi na macho. Ina maana umelala lakini haujasinzia kabisa. Unaanza kuona mambo. Unaweza ukawa umechoka ukajiegesha kidogo, ukaanza kuona picha na matukio na vitu mbalimbali. Hiyo ndiyo maana ya njozi. Unaweza ukasoma kutoka kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 10. Utaona pale neno linasema, njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi, naliona na tazama, palikuwa na mti katikati. Kwa hiyo unaweza ukawa unaendelea na vitu fulani ukajipumzisha kidogo kabla hujalala usingizi mzito ukaanza kuona njozi. Lakini tunaposema maono, maono ni matukio au picha anayoona mtu akiwa hajalala, hajasinzia. Unaweza nikawa hapa ninazungumza hii, lakini ghafla nikahamishwa kutoka katika ulimwengu wa nyama, nikaanza kuona mambo ya rohoni. Inawezekana niko hapa unaniona nimekaa hapa, lakini nikaanza kuona picha ya vitu vingine. Watu wa namna hii ndio ambao utawakuta wakati mwingine wataanza hata kutabiri kwa habari ya mambo. Anaweza akawa anaimba, akaanza kuona kitu kinachoendelea hapo kanisani, akaanza kuona kitu kinachoendelea huko barabarani. Hiyo ni maana ya kwanza ya maono. Kwa hizi ni dhana zote ambazo Mungu anazitumia pia katika kuweza kuongea na mwanadamu, anazitumia pia katika kuweza kuongea na sisi.